Unayofanya kazi ya kuyarudia hayo uliyojifunza mchana. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba viungo vyote hivi ambazo tunasema ni organ za fahamu zinalala. Organ za fahamu zinalala. Ni kwamba mtu anapolala anatumia macho kuona, akilala macho hayaoni. Mtu anatumia pua kunusa, ukilala hunusi. Ukilala hunusi. Maanake ni rahisi mtu kufa pengine kwa hewa ya sumu anapokuwa amelala. Unanusa, utanusa na ubongo, pua linapeleka taarifa kwenye ubongo ili utambue kwamba hii hewa si salama kwako. Hapana, pua linalala. Pua linalala. Mkono, wanasema ulimi ni kiungo pia cha fahamu, tunaweza kutambua ladha, kadhalika ngozi, isipokuwa sikio tu. Sikio ndio halilali, kama ulikuwa ufahamu. Sikio halilali. Njia rahisi ya kumwamsha mtu aliyelala unafanyaje? Njia rahisi ya kumwamsha mtu aliyelala ni kumwita tu, ni kumwita fulani fulani, kwa sababu sikio ni kiungo ambacho kinaendelea kufanya kazi ya kupokea sauti za nje. Kwa hiyo ukimwita tu anaamka. Sikio lingekuwa linalala asingeamka. Na njia nzuri ya mtu akitaka kulala usingizi mzuri wa kustarehe, awe mbali na sauti, usiwe na redio, usiwe kwenye mziki mkubwa, kadhalika na vitu kama hivyo, kwa sababu hutolala kwa kuwa sikio linasikia. Watu wa Kahfi walilala miaka 309 kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaonyesha muujiza wa kulala na kusikia. Akasema fadarabna ala adhanihim, fadarabna ala adhanihim. Wale watu wa Kahfi walilala miaka 309 kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka uziwi katika masikio yao, hawakusikia sauti za nje, hawakusikia. Nachozungumza hapa ni nini? Ni kwamba muda wa kulala unaweza kuutumia pia kujifunza vitu vilivyokuwa vipya. Ndicho ninachokizungumza hapa katika hutuba hii. Kwa nini sasa? Ni kwamba tunachotakiwa kufanya unapokuwa umelala, kwa sababu unasikia na ubongo unapitia taarifa na kuzihifadhi. Baadhi ya wataalamu wa dini wanashauri kwamba njia nyepesi ya kuhifadhi mtu ni kuweka sauti ya Qur'ani anapolala. Umeweka sauti ya Qur'ani iwe kwa kompyuta au kwa television au kwa redio, unapokuwa umelala, kwa sababu ubongo unafanya kazi na kwa sababu ukilala masikio yanaendelea kufanya kazi. Hii njia imewasaidia wengi sana kuhifadhi. Ukiwa umelala karibu ya redio, kuna wakati yale yanayozungumzwa kwenye redio utafikiri.